Katika katiba ya Yanga inatuelekeza kwamba mkutano mkuu wa dharura aidha utaitishwa na kamati ya utendaji ama utaitishwa na wanachama kwa ombi kwenda kwenye kamati ya utendaji. Leo tunatamka rasmi kwamba sasa tunaiandikia rasmi kamati ya utendaji, tunahitaji mkutano wa dharura kuanzia leo mpaka tarehe 15 Juni. Ni siku ambazo zinatosha kabisa kuwa na mkutano wa dharura kikatiba. Katiba inaeleza kwamba ili mkutano wa dharura upatikane lazima utangazwe kwa siku zisizopungua 15. Kwa hiyo leo tarehe 10 tunatenga siku 5 za maandalizi. Tutawapelekea kamati ya utendaji barua kupitia kwa mtendaji mkuu wa klabu ambayo ina orodha ya wanachama wa Yanga ambao wako hai, ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu, ili tupate mkutano wa dharura, tulitoe hili kwao liwe ni agenda ya mkutano mkuu wa dharura wa Yanga. Na kwenye katiba yetu imetuelekeza mkutano mkuu wa dharura utakuwa na mamlaka sawa na mkutano mkuu wa klabu. Kwa tutakachokiamua pale ni maamuzi halali ya wanachama wa Yanga kupitia mkutano mkuu. Kwa ni watoe wasiwasi, tumedhamiria kwamba kwa hili haturudi nyuma, na tunaomba viongozi wetu kama walivyotoa maelekezo matamko lao wasije wakatokea tena kurudi nyuma. Hatuchezi mechi na hatutacheza mechi. Niwaombe wana Yanga, tuna mechi 3 za kumalizia ligi. Tuna mechi moja ya CRDB na tukipita kutakuwa na mechi nyingine ya fainali. Kwa maana tu kama tuna mechi 5 kumaliza msimu. Twendeni tukasapoti timu yetu kesho kutwa Jumanne pale KMC. Twendeni kwa nguvu tukasapoti vijana wetu. Lakini tukitoka hapo twendeni Tanga tarehe 18. Twendeni Tanga tukasapoti timu yetu. Tukipita hapo twendeni Mbeya kwa ratiba yao walivyoipanga. Tutakwenda Mbeya, tutarudi kumalizia hapa Dodoma Jiji. Wale ambao vikundi vya usafiri vyote kuanzia kesho kutwa KMC, magari yenu yote wekeni mabango hatuchezi.
Ni umbali wa kilomita ngapi umesafiri?
Hatuwezi kuona kwamba watu wachache wanataka kuleta vurugu kwa kisingizio kutumia klabu yetu. Ili tuondokane na hilo, tukazuie asitangazwe bingwa mpaka ufafanuzi wa kisheria utoke, au waje mahakamani, waje watuthibitishie fulani fulani ametoa rushwa, fulani na fulani amevunja hii. Hiyo ndio uvunjifu wa amani. Hakuna mtu aliyopigwa, aliyonyanyaswa wala nini, lakini ifahamike kuna watu wametumia gharama kubwa, wametoka mikoani, wametoka nje ya nchi, watu wamekata tiketi, hawa wanalipwa na nani? Kwa kuwatetea ni sisi wanachama wa Yanga, tuwatetee wapenzi wetu wa Yanga ili tulinde heshima ya mpira wa Tanzania. Tusijali eti kwamba kuna mashindano AFCON, tusijali kwanza tukadai haki yetu ya msingi. Lazima baada ya kikao hiki, kikao tunachokuwa hata kama kingine bado, twende mahakamani tukaweke zuio, asitangaze bingwa mpaka tupate ufafanuzi wa tuhuma zilizotolewa. Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele, daima mbele. Asante.
No, hilo unajua nani, hilo sio jambo lao. Wenyewe si wamelishwa tu.
Ndio maana nasema
Sasa aliyekulisha akisema bwana hebu tema kidogo nataka nikupe kingine, unafanyaje?
yani kuna namna bado naona tumekuwa tuna changamoto kubwa sana na ni watu kutokutafakari mara mbili vitu. Yani kinachotoka ndicho ambacho tunapokea na tunaondoka huko huko. Na mashabiki wengi wa mpira wa Tanzania ni watu ambao tunasahau haraka sana. Sana. Yani kitu kitatokea leo tutapiga kelele afu mwisho wa siku watu tunasahau na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kama Young Africans hawachezi. Sitaki kuamini hilo.
Yeah.
Naamini naweza nikawa mtu wa mwisho kama ambavyo Arafat alisema atakuwa wa mwisho kuamini kama Yanga atacheza. Mimi nitakuwa wa mwisho kuamini kama Yanga hatacheza huu mchezo kwa sababu ameongea kitu kizuri sana mwenyekiti wa Simba. Kama mechi haitachezwa hata hiyo biashara ya head to head inabidi ife.
It means hakuna bingwa anaweza kupatikana kwenye michezo chini ya 30. Yaani tunakupaje ubingwa kwa sababu zipi? Kwa hiyo ikitokea Yanga hajacheza, kanuni zikifuatwa, watu wanachukua alama tatu, watu wanaondoka. Ila ikitokea hata Simba mwenyewe naye haendi uwanjani, sidhani kama huu msimu mimi naweza nikauhesabu. Yaani ni msimu ambao tayari umekufa. Kwa hiyo tunatengeneza shida nyingine tena kwa wale ambao wanashuka daraja, kwa wale wanaopanda, kwa sababu kuna vitu tunataka kuvipeleka kwenye njia ya mazoea. Mimi nasubiri kuona tarehe 15 ni kitu gani kitatokea. Hata huo mkutano wa wazee wa Yanga na viongozi wao wakae na waamue. Nasubiri kuona tarehe 15 nini kitatokea. Kama watapeleka timu uwanjani, Simba asipopewa hizo alama tatu kikanuni, kama utaratibu wote wa mchezo ukifuatwa, hapa ndo nitaamini kuna sehemu kwenye mpira wetu tuna shida kubwa sana.
Okay.
Jemedari, makosa gani ambayo hayatakiwi kupelekwa mahakamani na yapi ambayo yanapaswa kwenda mahakamani hata kama yanahusiana na michezo?
Yeah. Kwa uelewa wangu, maamuzi yote yanahusiana na mambo ya kiufundi hayapaswi kupelekwa mahakamani. Mambo hayo kama ya kiutawala, maamuzi yaliyofanywa na kamati za TFF zile ambazo unajua, ndio maana maamuzi maana TFF wana kamati zao ambazo zinazungumzia.
Au tusome kanuni.
So
Kanuni 25 inayohusu masuala ya rufaa. Sehemu ya kwanza inasema upande wowote unaopinga maamuzi ya malalamiko au mengine yaliyofanywa na chombo husika unaweza kukata rufaa kwa kamati ya rufaa husika endapo utaratibu wa chombo na kanuni zilizofanya maamuzi hayo vinakuruhusu kufanya hivyo. Sehemu ya pili, kamati ya rufaa ya nidhamu ya TFF ndiyo chombo cha juu cha TFF cha kusikiliza rufaa zinazotokana na maamuzi ya kamati ya nidhamu. Sehemu ya tatu, maamuzi ya kamati ya rufaa ya nidhamu ya TFF yatakuwa ya mwisho endapo mrufani au mrufaniwa hakuridhika na maamuzi ya kamati hii, apeleke shauri lake mahakama ya usuluhishi wa mashauri ya michezo ulimwenguni CAS. Nne, ni marufuku kupeleka malalamiko yoyote dhidi ya TFF au TPLB kuhusiana na uendeshaji wa ligi kuu katika mahakama za kawaida za sheria. Klabu, mdau au mtu yoyote atakayepeleka malalamiko yake katika mahakama za sheria atachukuliwa hatua kali kwa mujibu wa kanuni za maadili za TFF.
umesikia kwa kinacholalamikiwa hapo kina follow kwenye hiyo kanuni na hakiwezi kupelekwa mahakamani. Najua ndo hoja yako ilikuwa iko hapo.
Ila kuwapeleka viongozi inawezekana.
Kiongozi gani sasa? Amefanya nini huyo kiongozi?
Labda kama mnaona viongozi kuna sehemu hawako sawa sawa, ampeleki maamuzi yao, hamuendi yale maamuzi yao, mnawapeleka wao kama wao.
Kwenye nini yani? Sasa nini kitakachofanya awe asiwe sawa sawa?
Kwamba
Kwa sababu ana afya njema, ana akili timamu, amepimwa, yuko pale anafanya kazi. Kazi zake ndo zitakazofanya, si ndio? Ambazo zitakuwa anazifanya kwa mujibu wa kanuni.
Wakipeleka tuna hatihati ya kufungiwa.
Sio hatihati. Ukipelekwa wao wanachofanya TFF wanalalamika tu FIFA wanakuja na wao serikali ikiingilia ndo tunafungiwa.
Tunafungia.
Lakini wao wanabeba tu watu wao hapo wanaowataka huko Yanga wanapiga rungu.
yeah.
Full stop.
Mahakama haiwezi kutoa, haiwezi kuzuia bingwa asitangaze.
Sasa no, ukipeleka mahakamani taratibu za kimahakama zitafanyika. Mahakama ni wala unafikiri mahakama watasikiliza habari ya huko? Watafungua kesi, itafunguliwa, itaendelea. Kwa hiyo wakati unahangaika kule, mkishamaliza unakuja huku sasa.
Na wakati huo bingwa hajatangazwa, sasa huku imepigwa.
Court injection huwezi kutangaza brother. Ikija court injection inabidi ule ni muhimili tofauti. Wakishasema hiki kisitokea kitokee. Ukishaitwa mahakamani utakwenda.
Kwa maana yake tunaweza tukajikuta bingwa wa msimu huu asitangazwe kwa hicho.
Kama watu watakwenda mahakamani na koti ikaona kwamba kuna hiyo kesi ipo, wakaamua kwamba isikilizwe, it's well and good.
Si wanasema kabisa.
Yaani mambo ya kimahakama sasa. Siwezi kukuambia kwamba
Lakini mahakama inaweza isione ikatupilia mbali.
isipoona ni sawa pia. Isipoona ni sawa.
Na wanatakiwa washughulikiwe wanaopeleka haya mambo kwenye mahakama ya kawaida, sio ya kiraia, na wanaotakiwa kushughulikiwa ni wale ambao wako kwenye familia ya mpira, si ndio hivyo?
Ya kiraia. Ndio.
Hawa wazee tunawahesabu kama sehemu ya familia ya mpira.
Umeona kwenye kanuni
No, mwache kwanza. Mwache kwanza. Siku zote hapa nimekuwa nikisema hivi, hawa wazee wa Simba na Yanga Wenyewe huko wakitoa matamko yoyote, Simba wamekuwa wakikaa kimya, Yanga wamekuwa wakikaa kimya. Lakini hawa watu wanapewa facilities za klabu kwenda kuzungumza hayo mambo. Tafsiri ya moja kwa moja, hawa watu haya wanaoyazungumza yanatokana na klabu, na kama klabu haiyajui hayo, ilipaswa kuwafanyaje?
Club
Kukanusha.
Kuwakana kwamba hawa sisi hatuja watuma, kwa sababu wewe ni mwanachama na unaelewa huu utaratibu wanaofanya sio.
ilipaswa kujitenga mbali.
Kwa viongozi si hawaungi mkono wao, walipaswa kuwaambia kwamba hicho sisi sio cha kwetu, hatuungi mkono ili jambo wanaolifanya. Sasa unajua kinachotokea hapa ni propaganda na watu wajaribu kuzunguka mlango wa nyuma. Unaona kilichozungumzwa na mtu wa mwanzo kabisa, sawa, kwamba kwa mujibu wa katiba yao wanaweza kuita mkutano mkuu wa dharura, sawa, na wamepiga hesabu na hizo siku wanawaamrisha sasa viongozi kwenye mkutano mkuu wa dharura.
Wa dharura.
Unajua wanachotaka kwenda kufanya? Mkutano mkuu ndio kikao kikubwa cha mwisho chenye maamuzi, sawa. Wakishasema pale hoja ni ajenda sitakuwa hiyo tu, sawa, pamoja na ajenda zingine zingine, sijui akidi bla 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 bla, main agenda ndio hiyo.
Yeah.
Mechi ya dabi itazungumzwa pale, kura zao pale ni za wazi, tunacheza hatuchezi. Wakishasema hatuchezi, then wao ndio wenye club. Mjadala huo kwa level ya club umefanyaje? Umefungwa. Hakuna tena sehemu nyingine yoyote inaweza ikaamua vinginevyo, kwa sababu baada ya kikao hiki, kikao kikubwa cha klabu cha pili ni kamati ya utendaji. Kamati ya utendaji ndio iliyokuja na maelezo ya hatuchezi iliyowalisha hao.
Yeah.
Hawa leo wanazungumza kuhusu hawachezi, wanataka kulisimenti hilo jambo kwenye kikao kikubwa cha juu zaidi ya kamati ya utendaji. Sikiliza basi kwanza ujifundishe. All these process hizi zote hizi, ukiniambia viongozi wa Yanga hawajui ni uongo. Hizi vitu vyote wanafanyaje? Wanajua.
Yeah.
Kwa hiyo watakwenda, watakuwa ni sehemu ya mkutano, na mwenyekiti wa mkutano anabaki kuwa mwenyekiti wa nini? Wa klabu. You see that? Lakini nilikuwa nazungumza na mtu mmoja juzi, wala sijui kama alikuwa anajua hii kitu inaweza ikatokea. Alikuwa ananipa mfano wa timu ya Coast na African Sports. Kulikuwa na wakati African Sports ilikuwa inaishi Korogwe. Yaani mtu wa Tanga alikuwa ananieleza, walimpata sijui jamaa gani tajiri, inakaa Korogwe kule, inakuja Tanga mjini, inacheza, inashinda, wanakwenda kule Coast wanajitafuta tafuta. Na maskani kubwa ilikuwa ni Sweet Corner. Unapojua Sweet Corner, umefika Tanga wewe.
Yeah, napambana. Yeah.
Pale Sweet Corner kwa wamekaa watu wa Coast wakaanzisha zengwe tu pale. Jamani, Sports hatuwawezi hao.
Yeah.
Walivyo sasa wamempata yule jamaa, wanakuja hapa mjini wakishinda mechi siku mbili wanaondoka. Hawa bana tuanzishie zengwe kwamba hawa jamaa hawana timu. Timu imetekwa. Sio yao. Wao wanaiona hapa tu. Lakini kuna mtu wa sports ambaye anakaa ile maskani ya Sweet Corner, sawa? Akasikia ile jambo akacheka tu. Kweli bwana, ukaanza mzozo kidogo kidogo. Oh, sports nyie hamna timu, ya timu ya kwenu, timu sio ya nani, anakaa nao Korogwe huko, nyinyi mna timu. Ah, tuambie timu inakaa wapi? Ah, watu wakaona, lakini kweli mbona zengo lile likakua kwamba si hatuna timu. Timu yetu wenzetu timu yao si ile inafanya mazoezi pale. Unajua zamani ukifanya mazoezi watu wanakuja kiwanjani kuja kuona timu. Hasa si timu yetu iko wapi? Mpaka utaka kuona mazoezi mpaka uende Korogwe. Wakaanzisha zengwe. Zengwe lile likakua. Wanachama wakasema bwana hapana mkutano. Unajua zile timu ni kama Simba na Yanga.
Ndio.
Ita mkutano mkuu. Wadharura watu kuja pale. Vipi wanasema tunataka timu yetu icheze, tunaiona. Timu imetolewa kule imekuja Tanga, ikapata gesti, inacheza, inaenda, inakaa gesti siku mbili tatu. Yule bwana alikuwa yuhudumia timu, sports imekwenda.
Yeah.
Lakini kwenye kule ule mkutano yule bwana aliyekuwepo mwanachama ule wa sports aliinuka akasema jamani tuliache hilo jambo la Coast. Mimi nilikuwepo wakati linaanzishwa, watu hamna. Lakini mkutano mkuu kaamua kwamba timu ifanyeje? Irudi. Hakuna mtu mwingine ana mamlaka. Sasa aliuliza hapa Evans kwamba ikitokea viongozi wakakubali kucheza. Sasa iko hivi, ukienda kwenye huo mkutano, nyi viongozi mkipata suluhu huku na watu wowote, hamuwezi tena kusema tunacheza kwa sababu mkutano mkuu umefanyaje?
Umeamua.
Umeamua.
Yeah.
Hapo ndo trick ilipo, ambao viongozi wa Yanga wanatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu unaweza kupeleka kule huku mamlaka la mfano za kiserikali Zikikuambia kwamba mechi itachezwa, na we ni nani? We kamati ya utendaji ni nani? Hauwezi kukubali hiyo kitu. Sawa? Ili kuondoa vurugu. Tumesikia watu wakizungumzia juzi bungeni umuhimu wa hizo timu, wakisema mechi ipo na mkutano mkuu ulisema, wewe kiongozi unaenda kusemaje? Unaenda kuvunja katiba? Kwa sababu ukisema kitu chochote kinyume umevunja katiba, na kiongozi asifuata katiba, tukienda kwenye mkutano mkuu mwingine tunatoa.
Sasa Jemedari, nilikuwa na swali moja la mwisho tu hapo.
Twende.
Umesema hawa wazee ndio wanaweza kapeleka swala mahakamani.
Wamesema wao wenyewe, sio mimi.
Wao sawa. Wazee wanapeleka jambo mahakamani kwa sababu tunaona wanatumia resources za club. Tunaamini kwa majibu uliotoa viongozi wa Yanga wanafahamu jambo hili. Sasa twende pale ambapo TFF watafikia hatua na viongozi wazee wameshaenda mahakamani, TFF wanataka wachukue hatua kwa viongozi ambao ndio sehemu ya football family. Watachukuliwa wangapi? Ni viongozi wote wa club ama atakwenda tu rais?
Klabu na viongozi wakuu wapo kwenye mamlaka hiyo,
Lakini kamati tendaji pia ni sehemu ya familia ya football,
si ndio? Kwani kamati ya utendaji mwenyekiti wake na
rais.
simple.
Kwa hiyo hapa anakwenda mmoja
Wanakwenda wangapi watajua TFF. Wao ndio watakaochagua wanachukua nani na nani. Lakini ninachojua wa viongozi kwa kanuni inavyosema kwamba watapelekwa kwenye maadili, viongozi watawajua TFF ni nani na nani watakwenda, lakini watu watakwenda maadili. Haiwezi kubaki hiyo inaning'inia, kwa sababu hivi unakumbuka swala la lilompeleka Hersi kwenye maadili lilikuwa lipi?
iliyopeleka kwenye maadili.
Hersi.
Silikuwa swala wakati ule wa Haji. Haji anaendelea kuna nini na amefungiwa.
Kwa nini yeye aliyefanya pale ni Haji na alikuwa amefungiwa?
Nadhani alikuwa anawajibika kwa nafasi yake kama kiongozi mkuu wa klabu.
That's simple.
Kwa wanake hapa wazee wakifungua kesi Hersi ajipange.
Wako chini yake hao.
Okay.
Hao wote wako chini yake. Sawa? Wako chini ya kamati ya utendaji ambao yeye ni mwenyekiti.
Na jemedari, endapo yakitokea hayo, nafikiri hawa wanachama watakubali injinia afungiwe?
Wanafanyaje?
Tutaibua mambo mengine hapa. Ili jambo tunapaswa kuliendea kwa umakini kweli kweli.
Wanafanyaje sasa? Umakini ndio huu sasa.
Tukaibua vitu vingine hapa nchi ikapata.
Mimi nilisema mwanzo kwamba mimi sikudhani ukisoma para ya 3 ya andiko la Young Africa, taarifa kwa umma ambayo haijaenda kwenye mamlaka, imekwenda kwa umma.
Naam. Yeah. Yeah.
Umesoma ile paragrafu ya 3. Sawa? Sidhani kama kamati ilijielekeza sawa sawa. Nilisema na niliandika kwamba ile para
Yeah.
inazungumza, yani imekaa, yani sisemi kichochezi sachi, kama unayo soma hiyo para ya 3 na ile unajua ile ni tamko la kamati ya utendaji.
Yeah. Yeah.
Sawa? Hebu soma hiyo para ya 3 inavyo describe TFF na bodi ya ligi.
Okay, sawa, tuhitimishe hapa.
Ushanielewa?
Tuhitimishe.
Na niko
Ya tatu ni hivi. Lakini kutokana na uonevu, uvunjwaji mkubwa wa kanuni na upendeleo wa dhahiri kwa baadhi ya timu unaendelea kufanywa na mamlaka za soka Tanzania, uongozi wa Young Africans hauna imani na hauko tayari kupeleka shauri hilo kwenye mamlaka ambazo zinatenda dhuluma. Hiyo ni para ya tatu.
Umeelewa hiyo kitu eh? Hiyo tu.
Yes.
Huyo ndo mzazi wako wewe anakuambiwa.
Sasa mzazi ambaye anafanya makosa, mzazi ambaye anavunja kanuni, utamsikiliza mzazi ambaye anavunja kanuni?
Yeah.
The issue ni moja.
Changamoto.
Nadhani hapo ndo kuna point hapo.
Inategemea tumelelewaje.
Yeah.
Kwa mzazi hapa.
Binafsi mimi naamini Yanga watapeleka timu uwanjani endapo bodi ya ligi itajiuzuru.
Hapo ndipo mtihani sasa.
Baadhi ya watu kwenye bodi ya ligi watakaa pembeni. Naamini Yanga wanaweza wakapeleka timu uwanjani kwa sababu ukitazama barua ambayo Yanga waliitoa baada ya dabi kuahirishwa, walienda viral zaidi wakasema hatuna imani na baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi.
Yeah.
You see?
Yeah.
And then baada ya vikao viwili ambavyo vimekalika na wale wale Yanga wamerudi tena na kitu kile kile kwamba hatuna imani na baadhi ya watu kwenye bodi ya ligi kwa sababu wao wanaamini hawakuwatendea haki.
Yeah.
Sasa leo po uwezi kuwaficha watu malalamiko yako.
Kama unaona mtu fulani hakutendei haki na una uhakika, lazima useme. Para ya tatu ndo imebeba ujumbe wa Yanga.
Na katika kufuatilia kwangu inaonekana viongozi wa bodi ya ligi kung'atuka pale ni kazi kweli kweli.
You see? Na mimi ninachokuambia kitu kimoja.
Haiwezekani.
Yeah.
Kama viongozi wanabaki pale, sina uhakika kama Yanga watapeleka timu uwanjani. Kwa sababu Jemedari amezungumzia issue za mamlaka za juu serikalini.
Yeah.
Lakini mpaka leo hatujasikia tamko kutoka kwao, na wanaona zozo linaloendelea. Inawezekana na wao wanaona kuna changamoto
Tamko kutoka serikalini.
Hakuna hicho kitu.
Waziri
Si nani Waziri Kabudi juzi si alizungumza lakini?
kwamba dabi ichezwe.
Hakuna hicho kitu.
No, nadhani kuna kauli ilitoka.
yani
Alichokizungumza alisema hivi, hayo mambo ya dabi wao wanawaachia mamlaka
yeah. Yeah.
Yes.
zao. Kwa
Ndio. Ina maana serikali hawajasema fulani ana shida au dabi ichezwe.
Yeah.
Wamesema tunawaachia.
Na hao unajua wanahofia nini?
twende taratibu basi.
Kwa sababu wakishaingilia tu FIFA nao watatupiga
Twende taratibu.
Sahihi.
ban. Kwa hiyo Waziri Palamagamba Kabudi lile swali aliulizwa kwa mtego sana.
Na liko
Sahihi.
Naye akalijibu pia.
Po Mkai, lile swala liliulizwa bungeni, sawa, na majibu yake yanapaswa kuwa vile vile yalivyojibiwa.
Naam. Yeah. Yeah. Okay.
Tumewahi kujiuliza kwa nini kunakuwa na vikao vya Simba na wizara, Yanga na wizara, na mi kidogo niwape experience.
Yeah. Yeah.
Hizi timu na taasisi kama TFF inavyoendeshwa haziwezi kuendeshwa bila kuwa na interaction na wizara, haiwezekani.
Yeah.
Sio kile kinachofanyika huko kitakuja kuzungumzwa public. Kwa nini ilisaja ile para? Ile ndio para ambayo iliwaonyesha viongozi hawakutumia busara.
Okay.
Full stop.
Na labda Mkai, mimi nikichangia hapa, sijachangia hili jambo.
Naomba basi walau dakika mbili tu ili tuwakaribishe wageni.
Mbili hazifiki.
Sawa.
Mbili nyingi sana hizo.
Sawa.
Unajua lawama kwa bodi ya ligi hazijaanza leo na wala Yanga sio watu wa kwanza.
Yeah.
Perhaps hata Simba wamewahi kulalamika huko nyuma, lakini perception ya mashabiki walio wengi wa mpira wa miguu, regardless timu ambayo wanashabikia, imani yao kubwa ni kwamba bodi ya ligi na TFF wanaendeshwa na Simba na Yanga. Ndio imani ya watu wengi hiyo.
Na ndio imani ilivyo hiyo.
Yes, sasa moja kati ya nyakati adimu kabisa ambazo TFF na bodi ya ligi wanayo ya kudhihirisha in public kwamba wao hawaendeshwi wala hawawi bullied na timu yoyote kati ya hizi mbili ni wakati huu.
This is the time.
Huu ni wakati wa bodi ya ligi kutoka na kudeclare wazi kabisa nafasi yao.
Yeah.
Of course hiyo inaweza, tulikuwa tunajadili nje pale, Jemedari kuna kitu akasema kwamba hiyo itaonekana kama ni mzozo, kama back and forth, lakini bodi ya ligi wao wasimamie kwenye eneo lao, wamepanga ratiba, yule ambaye hata kuja uwanjani wasimamie haki tu, wakware point 15
Ndio.
Na
basi
Kumnukuu mwenyekiti,
nikwambie Po, kuna jambo jingine ambalo la hovyo liko huko ndani huko.
Ndio.
Tulisema hapa tutakuja kulizungumza, lakini muda hautoshi. Sidhani kama kutakuwa na muda.
Ni kweli. Ni kweli.
Watu wako tayari hao kwamba kuna mjadala huko eti watu wagawane point
wagawane point.
Okay.
kwa sababu sio dabi Kongo lisha, yani hilo ndio kitu cha ovyo ambacho kitakuwa ni kupanga matokeo, na tunabidi tufute kina Karia wote watu kama watagawana point.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi kauli yangu ninayoisimamia ni kwamba bodi ya ligi wao
Yeah.
wawe strong katika wakati huu kuondoa ile dhana iliyojengeka miongoni mwa umma wa wapenda mpira Tanzania kwamba bodi ya ligi inaendeshwa na Yanga na Simba.
Yeah.
Kwa
Yeah, sawa, sawa.
kwa kunukuu,
hiyo kama wakiwa strong kwamba Yanga wasije uwanjani wakawakata point 15, nadhani watakuwa wameset standard ambayo itarudisha imani ya watu kwamba bwana, kile tunachokisema kuhusu bodi ya ligi, sasa bodi ya ligi imejitakasa.
Yeah. Yeah.
unamkata vipi mtu ambaye ukutumia kanuni kuahirisha game?
Si wametumia kanuni
Kanuni imetumika bana.
Tumia kanuni.
kasi, si wameenda kasi. Kasi si wamesema hakuna kitu.
Sawa.
Kwa kunukuu
Walivyokwenda kasi waliambiwaje?
Kasi ndo pazuri.
kauli ya mwenyekiti wakati anazungumza na chombo kimoja hapa nchini,
Yeah.
Mwenyekiti yupo?
alisema Mguto,
Bodi.
Okay.
alisema Simba na Yanga ni wakubwa, huwezi kumshusha mmojawapo, unahisi ukimshusha nini kitatokea?
Yanga wakipokonya point 15 hawatashuka daraja.
Sawa. Mimi nakubaliana.
Hawatashuka daraja.
Mamlaka zenyewe zinakiri kwamba haziwezi kumshusha Simba au Yanga.
Sikiliza. Mimi yes, unajua alikuwa anazungumza wakati huo, wakati Yanga Wamegoma kuingia kwenye ile mechi, na kanuni wakati ule ilikuwa inataka timu inayogoma kuingia kwenye mechi inashushwa madaraja mawili.
Yanga hakugoma, ni juzi tu amezungumza baada ya tarehe 8.
Na ngoja ngoja basi, no, ile video ni ya siku nyingi,
Jemedari, acha kupotosha, ni juzi anazungumza na moja kati ya gazeti hapa juzi.
kwa sababu hakuna sehemu unashushwa. Sasa unashushwa na nini?
Sawa, kwa nini unasema kwamba ni kipindi ambacho Yanga aligoma?
Unashushwa na nini?
Okay.
Amezungumza na gazeti baada ya tarehe 8 dabi kuahirishwa.
Sawa.
Unashushwaje?
Hiyo ni hivi.
Hakuna sehemu ambayo unashushwa.
Wakati amezungumza hivi karibuni, lakini alikuwa anakumbushia yaliyopita na sasa na hiki kinacho
Jambo la zamani. Alikuwa azungumzi jambo hili, alikuwa analizungumzia jambo la zamani.
yeah.
Kanuni ilikuwa inataka wakati huo unashushwa madaraja mawili, ndo akauliza wakati huo kama tulikuwa tunaishusha Yanga, unaishushaje?
Yaani kitu ni kimoja ambacho
Ndo sio hili la juzi.
Yeah.
sasa sikazungumza baada ya tarehe 8.
Iko hivi, hiyo ni story ambayo alikuwa anatoa mfano wa jambo lililopita, ile ya kushusha watu madaraja mawili.
Tumewapata
Pale ndo ilipata kifo chake baada ya shughuli ile ya Yanga. Sawa?
Yeah.
Ilibadilishwa ile kanuni. Amendment za msimu uliofuata ndio ikatoa kuondoa pointi 15.
Yeah, kupokwa alama 15.
Sawa? Kwanza hiyo peke yake ni ishara ya nini? Kwamba hizi timu zinaogopwa. Sio kama unanielewa vizuri.
Yeah.
Sawa? Mimi nakubaliana na Jeff kwamba kama kweli TFF wanataka kuongoza mpira na bodi ya ligi, kwanza kutoa sare kwenye ile mechi ni kupanga matokeo, na ni kitu ambacho yani kama Karia atataka kujipanga tena kugombea asigombee, kwa sababu atakuwa hafai.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Mpira unapaswa kuchezwa kiwanjani, utoe matokeo pale. Hata kwenye mechi ile waligairisha, watu walirudi kiwanjani na matokeo yalitokea. Yaani kusema eti kila mtu apate alama moja kwenye mechi ambayo mliahirisha nyinyi wenyewe katika kufuata taratibu ni dhambi. Na watu wamefuata taratibu, wamekwenda mpaka mbele, wameshindwa, wakirudi wasema tupeni pointi moja. Kwangu mimi nafikiri hiyo sio sawa sawa.
Tena mimi
Kitu
hivi mfano Jemedari, samani Hans kidogo.
serikali ya Mama Samia naipongeza sana, na kama haijatoa tamko juu ya dabi kwamba ichezwe au isicheze, ibaki kimya, acha watu wakamuane huko kwa huko.
Sawa, sasa mimi
Tamko limeshatoka, waziri kasema ameziachia mamlaka.
Sheria na kanuni zifanye kazi.
unasemaje?
Kamanda, nilikuwa nataka
Huo ndo
Unasemaje Juma?
Kwenye mamlaka,
msimamo.
basi inatosha kamanda, nilikuwa nauliza hivi, utaratibu unajulikana, usipokuja uwanjani unanyang'anywa alama
Juma unasemaje? Alama
15
3 na
15 na faini ya milioni 5 na jumla ya alama zinakuwa 18.
Yeah.
Kwa sababu 15 zinaondolewa kwenye msimamo,
zile ambazo
msimamo 3 mwingine wa hiyo mechi.
alafu 3 anapewa mwingine. Hawachukui zile kwenye 3.
Ili zoezi lina majibu yake yanatolewa baada ya muda gani? Utaratibu unasema hujaenda leo uwanjani, inatakiwa hizo pointi zitoke siku
Lipi?
tarehe
hiyo hiyo.
Si
Watangaze siku hiyo hiyo
pale wale kikao si kinaitwa tu kaka, si kikao cha uendeshaji wa ligi.
ni kitu immediate.
Kwa maana haiwezi kuvuka saa 72, sio?
Haiwezi kuvuka.
Basi kama itatokea mwananchi hajakanyaga, isipite tena mwezi, yani kikao kikai akikai akikai.
Kikao siku zote hakipiti hata mwezi. Kuna lini kinapita mwezi?
Mimi nimetoa tahadhari tu.
Kikao cha uendeshaji wa ligi kinafanyika kila raundi ikiisha.
Sawa, sije tukafika mwezi
Hivyo tu. Kwa raundi hiyo itakapoisha kutakuwa na kikao, kwa sababu zitakuwa zimebaki raundi hizo mbili tu.
2.
Kwa kabla raundi hata ya pili ya mwisho haijachezwa, watu watakuwa shakula 15.
Sawa, sije tukafika mwezi wa 8 kaka.
TFF na bodi ya ligi msipoteze nafasi ya kuweka rekodi sawa kwa umma wa wapenda mpira Tanzania.
Alama
Tena
Yaani mmeshapanga ratiba, tunategemea kwamba mechi itachezwa. Kinyume na hapo tunategemea kwamba utaratibu utafuatwa, atakatwa mtu point 15, maisha yaendelee,
Na ndio.
mimi nitakuwa kwenye kampeni ya kuondoa watu waliopo pale.
simple.
Kama mechi hii watu watapewa alama wakiwa wamekaa nyumbani.
mbona kuwaondoa walivyoahirisha mechi bila kufuata kanuni?
Waliahirisha kufuata kanuni ya 34.3.
Walifuata kanuni.
Soma kanuni ya
Hawakufuata kanuni. Mbona kupeleka
Kanuni ipo.
34.3.
kampeni? Unapeleka
Hansi,
Na asante.
kampeni baada ya watu kukatwa alama? Come on.
wewe kutoitambua kanuni ya kufanyi kuwa ile kanuni haipo, hakufanyi kuwa TFF hakutumia kanuni, walitumia
Sasa
Yes.
kanuni.
hawakutumia kanuni.
Asante, asante sana sana
Sasa wewe ndo unayepotosha kwa sababu kanuni ipo ya
Wewe ndo
sana.
34A.
mpotoshaji, wewe ndo mpotoshaji Jeff.
Umeelewa? Yaani wewe kutoikubali kanuni ya kufanya kwamba haipo.
saa 4 juu ya alama.